Kwa mfano, ikitokea umepata tatizo kati ya mpenzi wako wa rohoni na rafiki yako wa karibu, yupi atakuwa wa kwanza kuja kukupa msaada katika lile eneo ambalo umepata tatizo?
I wonder. Yeah?
Kwa mfano, ikitokea umepata tatizo sasa hivi hapo, aidha umepata ugonjwa wa ghafla au umedondoka, kati ya mpenzi wako wa rohoni na rafiki yako wa karibu, nani unadhani atakuwa wa kwanza kuja kukupa msaada wewe hapa sasa hivi?
Mimi kwa upande wangu wote wana umuhimu na wote tunapendana. Rafiki ni mtu ambaye ananipenda zaidi na pia hata mpenzi wangu pia ananipenda zaidi. Ila kwangu mimi naweza nikasema mpenzi wangu anaweza kafika kwanza.
Kwa nini umempa nafasi kubwa mpenzi wako na sio rafiki yako, na umesema wote ni watu ambao wanakupenda sana?
Unajua bwana, mpenzi bwana ni nyongo kaliaini eh? Kwa hiyo kuna namna ile ata feel kwamba da kweli, lakini uwezo kusema 100%, tunaweza kusema 50-50, tuone nani atafika.
Yupi ambaye unampa nafasi kubwa kwamba atakuwa wa kwanza kuja hapa kukupa msaada?
Kwangu mimi naweza nikasema mpenzi, naweza nikampa odds nyingi kama kwenye Yanga na Simba.
Mpenzi wako. Sawa, mpenzi wako anaitwa nani kwanza hapo tujue?
Anaitwa Clara.
Anaitwa Clara.
Ndio.
Rafiki yako anaitwa Frenki.
Rafiki yangu anaitwa Frank. Yes.
Sawa, kati ya Clara na Frenki, wewe mwenyewe unasema kwamba Clara tukimpigia simu tukamwambia una tatizo ndo atakuwa wa kwanza kuja hapa kutoa msaada, si ndio?
Ndio.
Mtazamaji, my brother Jimmy anasema kati ya mpenzi wake wa rohoni na rafiki yake wa karibu, mpenzi wake ndo atakuwa mtu wa kwanza kuja kutoa msaada endapo yeye atapata tatizo. Mimi nataka niwapigie simu, nimpigie simu mpenzi wake, lakini pia nimpigie simu na rafiki yake, tuone nani atakuwa wa kwanza kuja eneo la tukio. Shemeji anaitwa Clara.
Clara.
Unampenda sana na yeye anakupenda sana.
Baya mno. Kaka. Tusubiri.
Sawa.
Hello.
Halo, habari?
Salama.
Samahani, naongea na Clara?
Abe?
Naongea na Clara.
Yeah.
Unamfahamu Jimmy?
Yeah.
Halo?
Namfahamu ndio.
Ni nani yako labda?
Ni mpenzi wangu.
Sawa, sasa niko hapa chini hapa kwenye ground floor hapa. Nipo na Jimmy. Amesema ana tatizo, anahisi anaumwa sana na ndo akanipatia namba yako nikupigie ili ufike hapa kwa uharaka. Sasa sijui unaweza ukafika.
Aha, okay. Niko hapa floor 9, niko kwenye discussion.
Uko floor ya 9.
Yeah, lakini nakuja hapo sasa hivi.
Inaweza ikachukua muda gani labda?
Eh?
Itachukua muda gani labda mpaka kufika hapa?
Nitajitahidi niwahi. Niko kwenye lift sasa hivi, nashuka hapo sasa hivi.
Sawa, jitahidi basi. Tupo hapa chini kabisa.
Sawa, nakuja sasa hivi. Naomba nisaidie kumwangalia eh.
Sawa, hamna shida, mimi nipo hapa.
Sawa.
Poa.
Halo?
Kama kawa ni aje?
Kama kamishe vipi?
Fresh nani hapo?
Poa, samahani, mimi ni msamaria mwema tu. Sijui unamfahamu Jimmy?
Nampata Jimmy.
Sasa nipo na Jimmy hapa kwenye ground floor hapa, karibu na lift hapa chini kabisa. Ananiambia anaumwa sana, akanipatia namba yako nikupigie uje hapa haraka umchukue.
Haina noma, mimi nipo hapa kantini basi nakuja sasa hivi namalizia kula.
Sawa, inaweza kachukua muda gani mpaka kufika?
Nipe dakika 5 tu nimefika.
Dakika 5 sasa kaka itakuwa na maana hapa jamaa analalamika anaumwa, kwa hiyo jitahidi sasa hivi ufike.
Basi haina noma, nakuja chapu basi hapo mwanangu.
Sawa basi jitahidi kaka, mimi nakusubiri hapa chini kabisa.
Haina noma, chapu basi.
Sawa sawa.
Poa.
Bwana, huyo ni rafiki yake anaitwa Frenki. Tayari nimempigia mpenzi wake Clara, amesema anakuja. Nimempigia na rafiki yake Frenki, amesema anakuja. Je, nani atakuwa wa kwanza kufika hapa?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Brother, mimi naomba nikupeleke huko nyuma, na usitoke.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako.
Naomba ujifiche kameramani, please. Jifiche kameramani kwa uharaka.
Walisema wako chini. Sasa mbona chini ndo hapa? Hey, mambo.
Mambo.
Poa, samahani.
Wewe ndo mpenzi wake na Jimmy?
Ya, ni wewe ndo ulinipigia simu eh?
Mimi ndo nimekupigia simu.
Yuko wapi?
Sasa kuna watu wamemchukua wamesema wanampeleka dispensary.
Nikwambia nisaidie kumwangalia.
Amefanya nini?
Yuko salama.
Yuko salama, una uhakika unaniambia?
Na uhakika yuko salama. Wamesema kwamba sikia, nilikuwa naye
Hebu tuambie kwanza, kwani amefanya nini?
yaani sijajua kama ni yani
Aho. Kuelewi yani.
Tulia kwanza.
tuliza tempa. Tuliza tempa, huna haja ya kunani. Sasa unalia nini sasa? Yeye anaumwa.
Usilie.
Kwa maelezo yake anaumwa. Na mimi nilikuwa napita zangu hapa naingia kwenye lift niende kwenye kipindi. Kwa hiyo nikawa kama ameniomba msaada
Ehe.
nikupigie ufike. Kwa hiyo kuna watu wamesema wanampeleka dispensary wanakuja sasa hivi. Kwa hiyo watakuja kutoa taarifa yenyewe sasa.
Lakini si unasema kwamba alikuwa sawa eh? Yaani
Kwani kwa hiyo kati samani lakini kati yenu hapa mpenzi wake ndio wewe au wewe?
mimi hapa.
Wewe.
Yeah.
Wewe?
Mimi rafiki yako.
Wewe rafiki wa huyu. Sawa.
Kwa hiyo
Ndio kuna subiria watu waje afu watatupa taarifa maana mimi
Au tunaweza tukaenda huko. Au tukamwangalia.
sasa muende wapi huko nyinyi msiende.
okay.
Haumwi sana.
Kuumwa anaumwa sana.
Yani nisikilize, yani by the time unanipigia simu sikuchelewa, yani kwa nini mmeshampeleka?
Anaumwa sana. Sasa sikia dada, kweli mtu atakuwa anaendelea kuumwa ataendelea kuwepo hapo?
Taratibu.
Nilitakiwa niwe naye, like
Usitakiwe kulia. Wewe cool.
Usipanic.
he was just fine.
Subiri, subiri tuangalie.
Kulia, cool, cool. Wanarudi sasa hivi wakifika
Okay.
yaani usiwe na wasiwasi, ni yuko sawa. Yaani ni vile anaumwa, tuna kuumwa ni kitu cha kawaida kwa mwanadamu.
Lakini
Nenda
Hivi unajua wewe ni mpenzi wake?
nilitakiwa nikuwe naye, yani nilitakiwa nikuwe naye.
sawa mpenzi wako. Kwani wewe ni kwamba najua ni mpenzi wako, si ndio?
Usiongee hivyo.
Unajua nini?
Mna muda gani nao kwenye mahusiano?
Ni mpenzi wangu muda mrefu yani.
Na unampenda?
Sasa dakika zinapita watu wako warudi.
Nikwambie kitu.
Sikia dada, sikieni kwanza, hamna haja ya kumfuata.
Mimi naona tumfuate huko. Maana
Mimi sikia kwanza. Kuna kitu hapa kilikuwa kinaendelea.
kitu gani?
Sasa hapa nataka mnielewe, hata msipanic. Umeelewa? Hapa tulikuwa tunafanya challenge. Pia sasa pia hapa tulikuwa tunafanya challenge. Na hiyo challenge yeye ndo akasema nikupigie simu. Na yuko salama kabisa.
Oh.
Yuko salama.
Nataka lakini nimuone. Nataka nimuone.
Ni kweli yupo salama. Sasa ni umeona nini sasa?
Hivi je, mna akili timamu?
Yuko salama ndio, lakini I have to see him like
Yaani hivi yaani najuta bora hata ningebaki kwenye kipindi. Yaani sisi tumeacha kipindi huko kwa sababu yake.
Yuko hapa, yuko hapa.
Ilikuwa
wapi?
hivi, yaani wewe kabisa unamkumbatia hivi wewe.
I was worried.
Sasa asimkumbatie kwa ajili gani?
Hapana, utani gani huu?
Sisi tulikuwa kwenye swala zima la challenge, umeona?
Hamna.
Sisi tulikuwa kwenye challenge. Wewe dada, wewe mbona kama una roho mbaya sana? Yaani wewe mapenzi hao wanakuja kumind wewe.
Sio roho mbaya, sio sawa. Hapana, sio sawa. Hii sio sawa.
Sikia,
Huyu na pressure.
Hapana.
sisi tulikuwa kwenye challenge
Siku nyingine utumfanyia hivyo.
Challenge. Yaani unaongea kabisa kirahisi.
na tulikuwa tunarekodi.
Haya, mimi naondoka.
Cameraman njoo, cameraman njoo.
Yeah.
Challenge.
Promise, lakini
Wewe ulijua wewe mambo ya challenge umeyazoea. Eh?
Sio hivyo, ile sio.
Sikia.
Alikuwa sawa, ulikuwa nikajua tu mambo yatakuwa ni haya haya.
Tulikuwa kwenye challenge.
Wewe mimi naondoka bwana.
Kwenye challenge lengo ni kujua tu ukweli kwamba kati ya rafiki yake na mpenzi wake nani akipata tatizo anaweza akaja, sio, umeelewa? Sasa sikia.
Ila shemu ulichofanya sio sahihi. Kwani unajua kwamba huyu
Sikia.
basi yuko sawa.
anakupenda?
I understand.
Sikia dada, kwani umechukia?
Lakini kwa nini yani
Brother, kweli?
I told you, bro.
Bwana mtazamaji, tumefanya challenge na mtu ambaye amekuwa kwanza kufika ni mpenzi wake. Lakini mimi nataka hapa tu kidogo nifanye jambo kidogo la umbea tu hapa. Nataka nimpigie kwanza yule rafiki yako tujue nini kimemkwamisha hadi sasa hivi.
Alright.
fanya hivyo tena?
It's fine, bwana. Come on, just nimekuelewa Shams.
Shem, usirudie tena kufanya hivyo.
Yeah.
I was worried.
Unavyomjua wewe anapenda kulialia.
Eh? Asi?
Asirudie kufanya hivyo.
Kufanya nini? Kufanya hivyo nini?
Kwani wewe uelewi?
Mimi sielewi, ndio maana nimekuuliza.
Alright. Umeshakula?
Mambo ya kupeana pressure.
Umekula? Kwani?
Na mimi mtazamaji nataka nimpigie yule rafiki yake maana hadi sasa hivi hatokei.
Bwana Frank, si ndio? Anaitwa Frank?
Yeah, friend.
Ah, sawa.
Wa mwanangu wewe ndo nakuja hivi yani chap chap nimefika hapo mwanangu.
Ah, sawa Frank, muda wote mwanangu sasa hivi hadi sasa hivi utokee na kwambia mshikaji ampata shida haraka.
Hamna mwanangu, ndo nakuja wewe usiwaze wala nini, nakuja chap chap mwanangu, chap chap.
Sasa mbona sikuoni sasa?
Wewe mimi nipo hapa, wewe usiwaze wala nini mwanangu, yani hivi ndo naibuka hivi wala hamna moja wala mbili.
Kwani ulikuwa na issue gani huko?
Ah, mwanangu yani tunaelewa tena kula mwanangu hapa na pale.
Huyu ananifanya nikuwe kichaa ujue.
Kama kawa.
Angedondoka.
Wewe ndo Frank.
Shogari mzee. Eh, Frank hapa mwanangu.
Sasa mwanangu nimekupigia muda wote simu wa mwanao
Mimi imagine hata nimepanda
Shori mwanangu.
anaumwa.
stairs.
Afu mbona kama Mike hivi mwanangu?
Ah, Mike, kwa sababu tuna rekodi pana, hii ilikuwa ni challenge tumeshaimaliza.
Nilikuwa floor 9 ujue. Sijaumia.
Sasa hiyo inakuwa ajabu wanangu, yani kama hivyo nimeshtuana wanangu, so
Lakini natakiwa nikukasirikie.
Tena ndugu yangu kanda mimi.
poa, yani inakuwa kama yani kama ufala hivi yani bro.
Sasa sikia mwanangu, kama mwanao kweli ingekuwa amepata ile shida kubwa kweli,
Sasa mwanangu, si mimi nimewachana kabisa kwa wanangu, niko pale nini namna gani vipi sasa mambo ya dharura
Kanda mimi.
ulikuwa unafanyaje?
nini? Mwanangu nilikuwa nakula mwanangu.
Ulikuwa unakula?
Eh.
Ah.
Ah, sema wanangu lakini mnazingua ile.
Kwa ajili gani? Ah, mwanao yule pale kampe tu hai.
Oya mwanangu we.
Unazingua mwanangu. Unazingua. Nikupigia simu afu unazingua mwanangu.
Hamna mwanangu, hamna, hamna.
Eh, mwanao mfahamu amezingua.
Anazingua kishenzi mwanangu.
Yeah.
Unazingua.
Dakika za mwisho mwanangu anichukulie poa, sikia mwanangu, nilikuwa nakula afu pale.
Sasa mwanangu kula na mwenzako ampata shida kweli, kula ni
Yaani mimi naumwa mwanangu, nikwambia naumwa afu unazingua mwanangu, au sio?
Sikia, umesikia mwanangu? Hamna mwanangu, nifanye hivyo umesikia?
ya mwanangu inaonekana shemu anazingatia zaidi kuliko wewe.
Hamna mwanangu, si damu mwanangu, fanya hivyo tu mwanangu, ishi. Hamna, umesikia mwanangu?
Na mwingine ukisikia mtu kama hivi na wai.
Afu mwanangu usiwe kama unakazia yaani kama unaniacha mbali na mchizi, sikia.
Ah, mimi sikazi, yani mimi sikuweka maana, ila mwanangu ingekuwa kweli mwanao amepata shida kweli, si angekufa mwanangu?
Live mwanangu, basi tufanye aisha mwanangu.
Au wewe mwanangu una lipi la kusema?
Ndio mwingine ajifunze, akisikia kuna koo ya mshikaji ana shida, wai mapema, huwezi jua.
Ah. Kwa mwanangu nilikuwa napiga msosi.
Mwanangu, si unajua kula ibada mwanangu, si ibada hiyo.
Kula nini?
Huyu fundi monga huyo.
Akuonyesha meji huyu unampenda sana.
Yeah.
Akipata shida hivyo lazima ushtuke.
Navurugwa.
Sawa bwana, mimi nadhani bwana, mimi challenge yetu mimi na wewe tumemaliza. Bwana, mimi nakushukuru sana.
Pamoja sana brother, pamoja sana.
Nakushukuru sana one love. Nyinyi mnaweza mkaenda tu.
Okay.
Asanteni sana. Poa bwana, fresh. Bwana mtazamaji, mimi challenge yangu imeishia hapa. Je, wewe kati ya mpenzi wako wa rohoni na rafiki yako wa karibu, yupi ambaye ukipata tatizo atajitokeza kwa uharaka?
Nishafika kwenye kamera.
Kati ya mpenzi wako wa rohoni na rafiki yako wa karibu, yupi ambaye ukipata tatizo atajitokeza kwa haraka?